Katika Chuo cha Utumishi wa Umma Dar es Salaam tuko katika hitimisho la maadhimisho ya miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma ambayo imekuwa ikifanyika katika matawi yote, na leo basi Chuo cha Utumishi wa Umma Dar es Salaam tuko katika kuhitimisha zoezi hili. Chuo cha Utumishi wa Umma Campus Dar es Salaam imetekeleza miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma kwa kufanya ziara ya kuzunguka katika mashule 8 ya sekondari yaliyo katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuanza kuandaa wanafunzi wale kuwa watumishi wa umma wa baadaye katika nyanja za uadilifu na uzalendo. Hivyo basi, katika ziara yetu makundi mbalimbali yameweza kuzunguka na kupita katika shule hizo kama ambavyo imekwisha onekana, na wanafunzi wale waliweza kupata nafasi ya kuzungumza na watumishi wa Chuo cha Utumishi wa Umma, huku tukiwaelezea sana kuhusiana na masuala ya maadili, lakini pia tukiwaelezea sana kuhusiana na masuala ya uzalendo na namna ya kuwa waadilifu na wazalendo kwa wao kama watumishi wa umma wa baadaye, ikiwa ni sehemu ya Chuo cha Utumishi wa Umma katika kuhakikisha kwamba kinajenga watumishi wa umma walio bora ili kuwa na utumishi wa umma uliotukuka katika taifa letu. Hivyo basi, katika kufanya zoezi hilo tunahitimisha leo hapa tukiwa tawi la Dar es Salaam, ambapo pia wanafunzi wa tawi hili la Dar es Salaam wameweza kupata dozi hiyo ya kuwa waadilifu na wazalendo katika utumishi wa umma, ambapo wamefundishwa mambo mbalimbali, umuhimu wa maadili, maadili yanaanzia wapi, kuwa uadilifu kuna faida gani katika utumishi wa umma, namna ya kuwa wazalendo, uzalendo una maana gani, faida ya kuwa wazalendo, nini umuhimu wa kuwa mtumishi wa umma, utumishi wa umma una maana gani. Kwa nini tumefanya hivi? Hii ni kuhakikisha kwamba tunaanza kumwandaa mtumishi wa umma akiwa katika ngazi za chini kabisa kabla hajawa mtumishi wa umma, ili basi anapokuja kuajiriwa au kupokeleka katika utumishi wa umma awe basi tayari sana kufanya kazi na sio kuanza kuwa na migongano ya kiutumishi wa umma kwa kutokujua utumishi wa umma, hasa kukosa uadilifu na uzalendo ambazo ni mojawapo ya nguzo kuu katika utumishi wa umma. Lakini pia kwa wale ambao hawaelekei baadaye kuja kuwa watumishi wa umma, ile kufahamu tu maana ya utumishi wa umma na uzalendo na uadilifu inawajenga wao basi hata wanapokuwa wanafuata huduma katika taasisi za umma kuweza kujua kile ambacho wanakihitaji na kuweza kutambua mtumishi wa umma anatakiwa kufanya nini, ili basi hata kama wakiona huduma ile wanaipata kidogo kuna changamoto, wana uwezo wa kuzungumza, wana uwezo wa kusimama imara kutetea kujenga utumishi wetu wa umma uweze kaa vema. Kwa hiyo tunatarajia na tunaiomba pia jamii kuweza kutusaidia, kwani masuala ya maadili na uzalendo ni somo ambalo ni endelevu, waweze kutusaidia kwa sababu watoto hawa au wanafunzi hawa au watumishi hawa sasa na wanaokuja kuwa baadaye wanaanzia katika ngazi za familia. Watusaidie kuweza kuweka mkazo zaidi katika masuala ya maadili na uzalendo kwa taifa letu, hasa katika utumishi wa umma. Na tunatarajia kwa serikali yetu iweze kuwa na kupokea baadaye watumishi ambao wamekaa kikamilifu zaidi kupitia huduma hii ambayo tumeamua kuitoa katika maadhimisho ya miaka yetu ya 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma, kwa kuanza kuwajenga watumishi wa umma kuanzia wakiwa kwenye taaluma zao mpaka watakapokuja kuwa watumishi wa umma hapo baadaye. Adhimisho hili kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Campus Dar es Salaam lilienda na kauli mbiu ya kwamba mimi ni mtumishi wa umma wa sasa na baadaye, naahidi kuwa mwadilifu na mzalendo katika taifa langu. Asante sana. Hivyo basi, katika maadhimisho haya pia hatutarajii kwa hapo baadaye kusikia wanafunzi wetu au wanachuo wetu ambao baadaye wameenda kuwa watumishi wa umma au raia wema au wale wote ambao tumewafikia waweze kuwa na vitendo ambavyo sio vya kiadilifu katika jamii na katika utumishi wa umma, au vitendo ambavyo sio vya kizalendo katika utumishi wa umma na katika jamii kwa ujumla, kwa maana kwamba tunatarajia wawe walinzi wa taifa letu, walinzi wa utumishi wa umma, walinzi wa rasilimali zetu, na wawe mabalozi wazuri wa utumishi wa umma, hasa katika kuonyesha uzalendo pamoja na uadilifu katika jamii yetu na taifa kwa ujumla, kwa wao wenyewe kutekeleza hilo, lakini pia kwa wao wenyewe kuhakikisha ya kwamba wanawaelimisha wengine zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linakaa vizuri katika upande wa uadilifu na uzalendo katika nchi yetu na kwenye utumishi wa umma kwa ujumla. Na zaidi nawaahidi tu pia kwamba Chuo cha Utumishi wa Umma kitaendelea kuwafikia zaidi na zaidi katika kuelewesha sana kuhusiana na masuala ya uzalendo katika utumishi wa umma na uadilifu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu katika ngazi mbalimbali za kwenye jamii, taasisi mbalimbali na vile vile katika Taasisi za kielimu mbalimbali ili kuendelea kuhakikisha kwamba azma yetu inafikiwa kwa mapana zaidi.
Ni vizuri sana mafunzo yakaendelea kutolewa kwa wanafunzi katika mashule yote na hata kwenye makongamano mbalimbali ili watu waweze kujiandaa kuitumikia nchi yao kwa moyo wote na wa dhati.
Imekuwa ni chachu yetu katika kusoma na kujitahidi katika masomo ili baadaye tuweze kuwa viongozi wa umma ambao ni tuna uadilifu na tunaweza kutekeleza masuala yetu yote katika kuhakikisha kuna amani na kulinda taifa letu.
Margaret Lawrence, mwalimu wa geography. Napenda kuwashukuru wawezeshaji wa leo ambao wamekuja kuelezea wanafunzi umuhimu wa uzalendo, kuipenda nchi yetu. Kwa kweli ni jambo zuri sana kwa sababu vijana wengi walikuwa hawana maadili na elimu hii ya kuipenda nchi. Sisi wakati tunakuwa tulifundishwa uzalendo, kuipenda na kuisemea vizuri nchi yetu, kuwapenda viongozi wetu na kuwatii. Kwa hiyo taifa lilikuwa linaenda vizuri, kulikuwa hamna vurugu, kulikuwa hamna kashikashi kama tunazoziona. Kwa hiyo nawashukuru sana hawa waliokuja, itakuwa ni hatua moja kuelekea hatua nyingine kwa ajili ya kuwajenga vijana katika kuipenda nchi yetu ya Tanzania.